Ndugu zanguni, tusitembee tukiwa wanyonge, tukiwa wadhaifu, tutembee vifua mbele. Tujue kwamba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambayo amejalia tukawa katika Uislamu, tukawa katika kuongozwa na kitabu hiki kitukufu, tupo katika neema kubwa sana, neema kubwa mno. Kitabu hiki raha yake kinatuongoza katika kila jambo. Tofauti na wenzetu wengine, sisi mambo yetu yamepangwa vizuri na Mwenyezi Mungu kabla hatujazaliwa, baada ya kuzaliwa, tunapoishi duniani na hata tukifariki. Kila jambo limepangwa vizuri kabisa kabisa. Tofauti na kuja pale tu sisi wenyewe imani zetu zinapokuwa dhaifu, tunapokuwa sisi hatutaki kufuata Qur'ani yetu, basi shida zinatokea. Shida zinatokea katika mambo ya mirathi. Mtu anakwenda anasema, mimi sitaki bwana, ni mimi naenda mahakamani tupate sawa kwa sawa. Hizo ni shida za kutaka sisi wenyewe, na hiyo inatokana sana sana pia kutofanya jitihada za kujielimisha katika dini yetu. Pamoja na kwamba tunafanya jitihada za kuelimisha vijana wetu, na sisi pia tufanye jitihada za wazi kabisa za kujielimisha kwa ajili ya dini yetu. Na katika zama tulizokuwemo kuna njia nyingi sana za kujielimisha. Zama hizi za utandawazi, unaweza ukajielimisha kwa kupitia television, kwa kupitia simu yako mwenyewe katika namna tofauti. Kwa hivyo tutumie fursa hizo kujielimisha. Tutakapojielimisha katika dini yetu, basi tutaishi maisha mazuri sana. Maisha mazuri, tuko hai hadi tutakapofariki. Dini yetu ina miongozo mingi sana. Dini yetu ina mambo ambayo hatuwezi kupata shida, magomvi hayawezi kutokea. Mambo matatizo ya ndoa zetu hayawezi kuwa shida kama tutafuata ipasavyo dini yetu. Mafakiri, maskini watapungua kwa kiasi kikubwa kama tutaifuata dini yetu. Ndugu zanguni, uwepo wa mashindano haya ambayo kama shehe wangu mzee wangu alivyonieleza, kwa kiwango hiki yamefanyika kwa mara ya kwanza hapa msikitini Block Q. Uwepo wake ni ishara nzuri au ni dalili nzuri inatuonyesha kule tunakotaka tuelekee. Mashindano haya na mipango ambayo kama kadhi alivyozungumza inafanyika, na hata asingezungumza, mimi pia nataka nizungumze na nitalizungumza tu kwamba ipo haja ya kufanya mashikamano baina ya walimu wetu wa Qur'ani hapa mkoani. Sasa hivi tuna vituo vyenye kuendesha Qur'ani mafunzo kama haya. Kituo hiki anachokisimamia kadhi, kuna kituo kipo msikiti wa barabara ya 8 pale Darul Maarif, Sheikh Zuberi yuko pale, na walilahi alhamdu, jana kulikuwa na mashindano Dodoma ya kitaifa, mashindano yale ya kusoma Qur'ani. Kuna vijana wawili kutoka pale walienda kushiriki na mmoja amechukua nafasi ya 3. Kwa hivyo ni dalili njema kwamba tunaelekea kuzuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba iwepo mipango ya makusudi kabisa kabisa katika kuliendeleza hili jambo. Mashehe wetu hao wataalamu waweze kukaa waangalie nini tufanye, usaidizi gani unatakiwa, sisi tupo. Na walillahi alhamdu, gwiji wa mambo haya ya Qur'ani hapa Tanzania na mwanzilishi wa mashindano haya Sheikh Othman Kaporo, mimi ni mwenzangu, tumesoma wote. Kwa hivyo si jambo gumu hivyo, wao wakae chini, tujadiliane kwa pamoja, tushauriane, tutaona kama tunahitaji utaalamu wa namna fulani ili kuweza kuwanoa vijana wetu katika kiwango stahiki, basi hilo litafanyika au hilo tulifanye, ili na sisi Mbeya sasa tunyanyuke, sisi Mbeya tutembee kifua mbele. Kwa hivyo hata huo mfuko wa kusoma Qur'ani, kadhi naona hakutaka kulielekeza jambo moja kwa moja kwangu, kazungumza indirect. Najua nia yake alikuwa anataka mimi niwe mlezi wa mfuko huu. Sasa labda niseme tu kadhi, nimekubali. Siwezi nikawa mimi na upofu wa ajabu kukataa kulisimamia jambo la Mwenyezi Mungu. Tasimama na nyie tuone tunafanya nini.
Amin, amin, amin.
Na sambamba na hilo, Nigusie tu pia kwamba hata risala ya vijana wetu yale yaliyokuwemo tutaongea sisi kwenye baraza, kwenye ofisi yetu, tuone yapi ambayo tunaweza kusaidia, tutasaidia kadri ya uwezo utakavyowezekana. Ndugu zanguni, mambo haya tusije tukafikiri labda ni fashion tu inafanyika kwamba basi watu wameamua sasa hivi nao hawa walimu wao wanafanya mashindano wanaigana igana na nini. Hapana. Mambo haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameyazungumza. Mwenyezi Mungu anapenda mashindano. Mwenyezi Mungu anasema faliyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana katika mambo mema, katika mambo mazuri, katika mambo ya kheri. Hivyo kama ushindani unafanyika katika kusoma Qur'ani, ni katika jambo zuri, ni katika jambo la kheri, ni katika jambo la kufuata mwongozo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashindano mengi yanafanyika mengineyo ya mambo ya ajabu ajabu tu, watu wanashiriki, watu wanatoa ufadhili na udhamini wa aina tofauti, lakini haya ni mambo mazuri, yale ni mambo ya shari, haya ni mambo ya kheri, tuyaunge mkono. Maanake hata tunapozungumzia kwamba utakuwepo mfuko wa masala ya Qur'ani, tusije tukafikiri kwamba mfuko huo labda kuna ufadhili utapatikana sehemu fulani. Mzee wangu akasema msikiti huu umejengwa kwa ufadhili wa Waislamu wenyewe. Sasa hali ndiyo iko hivyo kwamba hata katika mfuko huo wa Qur'ani wafadhili tutakuwa sisi wenyewe, na bishakli khas ni kwamba sisi wenyewe Waislamu wa mkoa wa Mbeya tutakuwa ndio wafadhili katika mfuko huo. Na msikiti huu amesema mzee wangu ananikumbusha mbali, kwa sababu naukumbuka mimi wakati huo kabla haujawa katika ukubwa uliopo huu sasa hivi. Jitihada kubwa, kazi nzito, machungu amepitia mzee wetu Sheikh Eliasa katika kulifanya jambo mpaka hapa lilipofikia. Amehangaika mno. Sisi tukiwa wadogo wakati huo tulimshuhudia mzee wetu akihangaika huku na kule. Sasa mwenzio alimuunga mkono, basi mpaka pamefika hapa. Na yeye zuri zaidi kwake siku zote amekuwa yeye vijana akituita, akitusogeza jirani yake ili kuweza kutujengea uwezo. Mimi ni mmoja wa watu ambao alinijengea uwezo shekhe wangu. Wakati huo nikisoma, nikirudi likizo, basi ananiita anatoa hotuba hapa. Kwa hiyo nimejifunza hapa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mungu ampe uhai mrefu, ampe afya njema shekhe wetu, amlipe malipo yaliyokuwa makubwa.
Amin.
Amefanya mengi na anaendelea kufanya mengi.
Amin.
Manake muda mrefu sijaja, lakini leo nilipokuja kwa yale niliyoshuhudia ambayo sina haja ya kueleza sana, kwa sababu katibu wa baraza la mashehe ameyazungumza Sheikh Abasi. Tumepita tukifungua huko, tumefungua maktaba, tumefungua ofisi za walimu, tumefungua nyumba za walimu, nyumba ya mudir na hali kadhalika ofisi ya mudir, ofisi ya mudir ambayo iko katika kiwango bora kabisa. Na ndio maana na mimi siku sita moja kwa moja nikasema hapa, shekhe, utaniwia radhi, nasema hili jambo hili bila wewe kutoa idhini kwamba ofisi ya kadhi itakuwa hapa.
Takbir!
Ofisi ya kadhi itakuwa hapa, na hilo tukiliangalia kwa upeo mpana ni kwamba kadhi yeye pia ni mudiri wa chuo hichi hapa. Sasa kama tutamchukua mara kwa mara kwa majukumu kule mjini, tutakidhoofisha chuo. Kwa hivyo ni bora awe hapa hapa, na vile vile uzuri ni kwamba yamefanyika maandalizi kwa kiwango cha kadhi. Ile ofisi si tu kwa kiwango cha mudiri, lakini ni kwa kiwango cha kadhi.
Salie Mtume.
Wallahi nawapeni hongera sana. Haya ndiyo mambo ambayo Waislamu tunayaota siku zote tuwe nayo.